Haleluya. Bwana wabariki na karibuni sana wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Nasema amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi na karibuni sana katika neno hili letu la leo. Baada ya siku chache bila kuonana, leo nimeamua nije tena ili kwamba niwaletee hili ambalo nimekuwa nikiliahidi katika baadhi ya episode ambazo zimepita. Mnajua wapenzi watazamaji, ni kwamba kazi tunayoifanya sisi ni kazi ya kusaidia Roho Mtakatifu kuandaa bibi harusi. Hilo lazima mlitambue kwamba what we are doing ni kusaidia Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu ana kazi ya kuandaa bibi harusi, ya kukusanya bibi harusi kote ulimwenguni na kumfanya awe pamoja, akutanane yote pamoja kupitia neno la wakati huu, ili kwamba ajiandae kwa ajili ya unyakuo. Unyakuo unakaribia. Yesu anataka kuja kutoa kanisa. Sasa Yesu hatakuja kutoa KKKT, Yesu hatakuja kutoa Catholic, Yesu hatakuja kutoa Methodist, Yesu hatakuja kutoa dhehebu lolote, sababu Yesu hakuacha dhehebu lolote. Yesu aliacha kitu kimoja, neno. Na atakaporudi yeye kuja kutoa kanisa, akisema kanisa maana yake wewe. Sasa Yesu atakapokuja kutoa kanisa, atakuja kutoa neno lake ndani yako. Yaani Yesu atakuja kutoa yule aliye na neno, na sio neno lote lile, ni neno la wakati huu. Sasa duniani kuna vikundi viwili. Kuna kikundi ambacho kinaenda kuzimu moja kwa moja na kuna kikundi ambacho kinaenda kupata uzima wa milele. Sasa katika hivi vikundi ambavyo vitapata uzima wa milele, pia kuna mgawanyiko wa watu wawili. Kuna wale ambao watanyakuliwa na kuna wale ambao watapata uzima wa milele lakini hawatanyakuliwa. Kwa hiyo we are two groups of people in this world. Tunatembea sote pamoja, tunatembea sote na miguu mimoja, tunatembea sote na miguu miwili, tunakanyaga sote dunia udongo mmoja, tunakula sote chakula kimoja, tunasalimiana sote pamoja, lakini mwisho ni tofauti sana. Kuna watu ambao tunasalimiana nao, tunakula nao na mwisho wao ni kuzimu, na kuna watu ambao tunasalimiana nao, tunakula nao na tutaenda nao mbinguni. Kwa hiyo tuko watu wawili duniani, lakini watu wawili tofauti kabisa, tofauti. Wamoja wanakwenda kuzimu, wengine wanaenda mbinguni. Sasa wale ambao watakwenda mbinguni pia wako vikundi viwili. Kuna wale ambao wataenda mbinguni baada ya kupata dhiki kuu, yaani hawa hawatanyakuliwa, watabaki hapa. Kanisa inaondoka, wao wanabaki hapa, wanapitia dhiki kuu. Baada ya dhiki kuu sasa ndo watapata uzima wa milele. Sasa kuna wale ambao watanyakuliwa, ndo hao wanaitwa bibi harusi, ndo wateule. Sasa hao ndo hao ambao Mungu ametutuma sisi kuja kuandaa wao kupitia neno. Ndo hii kazi ambayo tunafanya sisi. Yani we are helping the Holy Spirit to prepare the bride for the rapture. Why? Because Jesus is about to come and Jesus is coming to take his church. Now what we are doing is to prepare the bride of Jesus Christ for going into rapture. Tunawaandaa vipi sasa? Tunawaandaa kupitia hili neno. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo this is what we are doing. You must know that. Kwa hiyo neno hili sio kwa kila mtu. It's not for everyone. No. Sio kila mtu lazima akubali hili. Hapana. Kwa nini? Sababu haumjui huyo, haumjui kama anakwenda wapi, kama anakwenda motoni au kama atapata uzima wa milele lakini baada ya dhiki kuu, au ataenda katika kunyakuliwa. Because sio kila mtu ambaye atanyakuliwa. We will not all go into rapture. No, a few number of people that will go into rapture. Kwa hiyo kuna wale ambao ni bibi harusi wapumbavu kabisa, ambao wanapenda Mungu, wanahudumia Mungu, lakini hawatanyakuliwa. They are there. Na hawa hawatanyakuliwa kwa sababu ya neno ambalo wako nalo. Lakini hata hivyo pia ni watu wa Mungu. Ndio maana inabidi kuheshimu watu wote. Ndio maana niliambia watu wakati mwingine hivi kwamba ukiona mtu haamini kama wewe na unaona kabisa yuko kinyume ya maandiko, usimkasirikie, wala usimtukane, wala usimtete, wala usifikiri kwamba yeye si mtu wa Mungu. Hapana, ni mtu wa Mungu. Ni mtu wa Mungu. We respect all man of God. Na mimi naambiaga watu kila kitu hiki. Heshimu watu wote wa Mungu. Hata kama haamini kama wewe, respect him, love him, be together with him. If you have an opportunity, help him by the word of God. If he doesn't accept you, still love him. Be together with him. You just believe what you believe, but respect others. Hiyo ndo Ukristo. Amini ulicho nacho, lakini penda wengine. Usiwe arrogant. Don't try to prove to others that they don't know, but you know.
No, no, don't do that. When you are trying to do that, you will lost everything. Heshimia watu wote, penda watu wote, usichukie mtu sababu anavaa suruali. No, umpende alafu umsaidie. Usichukie mtu sababu haamini kama wewe. Usichukie mwanamke sababu anahubiri. No, don't do that. Usimchukie, mpende, msaidie. Asipokubali, endelea kumpenda. Amen. Huo ndio Kristo, sababu haumjui, haumfahamu kama ni bibi harusi au kama sio bibi harusi. Haumjui kama ataenda kuzimu au kama ataenda mbinguni. Kwa hiyo bibi harusi tunajaribu kumkusanya. Palipo mzoga ndipo atakapokusanyika bibi tai, wanatai. Kwa hiyo wanatai tunajaribu wote kuwakusanya katika hili neno la wakati, katika huu ujumbe wa siku ya mwisho, sababu Biblia ilisema ya kwamba neno litahubiriwa tena, na ndio hili ambalo tunahubiri tena. Sema amen. Now what we are doing is that you must know what we are doing. Saa zinakwenda, wacha let me try to be somehow quick. Nimesema neno letu leo ni jinsi ya kutambua manabii wa uongo. Jinsi ya kutambua manabii wa uongo. Sema amen. Jinsi ya kutambua manabii wa uongo. Sema amen. Sababu tumeahidiwa katika siku za mwisho kwamba kutakuwa manabii wa uongo na yakini wangepoteza hata wateule. Sema amen. Kwa hiyo inabidi wateule waambiliwe kabla Bwana wao hajaja kuwatoa kwamba manabii wa uongo tayari wapo na wajue jinsi gani ya kuwatambua. Amen, amen. Hao manabii wa uongo ni wengi sana sana tena sana, na wametapakaa duniani kote na wamepotosha walio wengi. Kwa hiyo inabidi sasa wateule wa Bwana wajue kwamba manabii wa uongo wapo. Sasa wajue jinsi gani ya kuwatambua. Amen, amen. Sababu mkikaa tu hivi bila kuwatambua wanaweza wakawapotoshe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema watu wangu wanaangamia kwa kutokujua. Watu wangu wanaangamia kwa kutokujua. Kwa hiyo unaweza ukaangamie sababu ya kutokujua. Haleluya. Ndio maana sisi tunakuja na neno hili ili kujaribu kuwasaidia wateule. I say wateule tu. We don't preach everybody. No, we are only preaching the bride of Jesus Christ. Amen, amen.
Amen.
Sababu huyo bibi harusi wa Yesu Kristo ndiye mtu mmoja tu pekee ambaye anaandaliwa kwa ajili ya kunyakuliwa. Not everyone will go into rapture. Amen.
Amen.
Sio kila mtu atanyakuliwa, hapana. Atakayenyakuliwa ni bibi harusi tu. Atakayenyakuliwa ni bibi harusi tu. Amen.
Amen.
Na huyo bibi harusi anaamini neno la bwana harusi. So the bride sent the word to prepare his wife. I'm saying the groom sent the word to prepare the bride for this last day. Amen, amen.
Amen.
Now anaandaliwa kupitia neno. And that neno is making her ready to go into rapture. Sema amen.
Amen.
Now hili ndo hili ambalo tunawaletea. Kwa hiyo iweni makini sasa, tunataka anza neno ili kwamba mkatambue manabii wa uongo. Amen, amen.
Amen.
Ndugu zangu, ni kwamba tunaishi siku za mwisho. Tunaishi siku za mwisho na shetani ameleta manabii wa uongo. Ni wengi sana makanisani ambao wamejaa kila mahali, wamejaa sehemu tofauti, wameenea kila mahali ambapo wanaendelea kusumbua watu. Tunaishi siku za mwisho, tunaishi siku za hatari, tunaishi siku mbaya sana. Sema amen. Na lazima tuje kwenu nyinyi bibi harusi. I say tunakuja kwa bibi harusi, hatuji kwa watu wote sisi. We are only dealing with the bride of Jesus Christ only. Ndio maana haulazimiki kuforce mtu akubali. No, you don't force anyone. You are just preaching the word. Amen. And when he accept, d'accord. S'il n'accepte pas, tant pis. Ce n'est pas ton problème. Tu n'as qu'une seule charge, c'est de prêcher la parole, c'est tout. Ndugu zangu, ni kwamba tunaishi katika siku hatari, siku ngumu sana, siku mbaya sana, siku zenye shida, siku mbaya sana. Tunaishi mwisho wa siku za mwisho.
Nasema tunaishi siku hizi za hatari. Zaidi ya hapo, tuko mwisho wa siku za mwisho ambazo ni siku hatari sana. Hatari ya hizi siku ambazo tunazoishi imesemwa katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1. Hebu nisome. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Na ndio hizo tulizo nazo, siku za mwisho. Hatari gani siku za mwisho? Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ndio siku tunazoishi, siku za watu wenye kujipenda wenyewe. Mtu anajipenda mwenyewe, ndo siku hizi. Mtu anachukia mpaka ndugu yake, ndo siku hizi, siku za hatari. Nikupe mfano, sikiliza mfano huu kwa makini. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kuna mtu mmoja akaenda anauliza watu, unataka tukupe nini? Omba chochote upendacho. Nataka niwape mfano huu ili muone kwamba tunaishi katika siku za mwisho, siku za watu wenye kujipenda wenyewe. Watu wenye kujipenda wenyewe. Huyu mtu alikuwa anapita mitaani, anauliza watu, omba chochote upendacho nitakupa, lakini ndugu yako nitampa maradufu. Ukiomba gari 10 nitakupa, lakini mdogo wako mtampa gari 20. Ukiomba nyumba 5 na kujengea, lakini mdogo wako namjengea nyumba 10. Ukiomba ndege 10 nakupa, ila mdogo wako nampa ndege 20. Kwa hiyo omba chochote upendacho nitakupa, lakini ndugu yako mtampa maradufu. Wanadamu jinsi wanavyojipenda. Eti alifika mahali mtu fulani akamuuliza, yaani kila nikitakacho niombe utanipa eh, lakini mdogo wangu utampa maradufu eh. Haya, ina maana nikiomba gari 10 yeye utampa gari 20 eh. Eh. Kila kitu aseme kila kitu. Ah, yaani atakuwa na gari nyingi kuliko mimi eh, atakuwa na nyingi kuliko wewe. Akasema hivi, basi naomba unitoboe jicho. Si yeye utamtoboa mawili? Eh, haya basi nitoboe mimi limoja. Unaona shida iliyopo? Watu wenye kujipenda wenyewe. Yaani hapendi mdogo yake afanikiwe zaidi yake. Hapendi mdogo yake apate nyingi. Hata kama yeye pia ameomba haja yake, lakini hapendi mdogo yake apate. Siku tunazoishi siku za hatari. Sikiliza hapa. Wenye kupenda fedha. Leo watu wanapenda hela wewe, mpaka wazee. Mpaka wazee wanapenda hela leo. Wazee wa miaka 70 wanapenda hela leo. Wenye kujisifu. Ya. Siku hatari hizi watu wanajisifu siku za leo. Oh, tumekuwa na profesa mmoja, nakumbuka wakati bado nasoma university. Tumekuwa na mwalimu mmoja, profesa mmoja hivi. Alikuwa anajitapa akianza kutufundisha, anachukua angalau dakika 30 anajitapa tu. Mimi nimesomea Ufaransa, mimi hiki, mimi kile. Watu wenye kujisifu, wenye kiburi, ndio siku za watu wenye kiburi hizi. Wenye kutukana, wasiotii wazazi, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya thuluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Kifupi, tunaishi siku hatari sana, siku mbaya sana, ambazo wazazi hatujui tutalelea watoto wapi, na dunia inaendelea kuharibika kila kukicha. So we must come to prepare the bride of Jesus Christ. Na hii yote ni alama, dalili ya kuonyesha kwamba Yesu anakuja kutwaa kanisa. Sasa niende moja kwa moja kwenye somo letu. Ni kwamba siku hizi za mwisho, hizi siku hatari, hizi siku ngumu, tuliahidiwa ya kwamba kutakuja manabii. Niende moja kwa moja. Kwanza kabla sijaanza, nataka nitoe mwangaza hapa. Kuwa na manabii katika Agano Jipya ni neno na ni kweli, lazima manabii wawepo kama inavyoandikwa hapa. Ehe, na hebu nitoe ili sababu nimeona kuna watu baadhi wanafikiri ya kwamba kuwa na manabii sio nzuri, eti ni mbaya, eti manabii watu walitabiri mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Hapana, tunaweza tukawe na manabii pia leo hii katika Agano Jipya. Ni ahadi, ni kweli na lazima tuwepo. Hebu soma pamoja na mimi hapa katika kitabu cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11. Sikiliza hapa, inasema hivi Biblia yangu. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji. Huyo ni Roho Mtakatifu. Alitoa wengine kuwa manabii. Kwa hiyo we have a promise to have a prophet in these last days. Ukisoma pia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari 28 utaona hilo. Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 7 utaona nabii aliyekuwa pale.
Kwa hiyo manabii lazima tuwepo, tuwe nao katika siku za mwisho. Manabii wa kweli lazima tuwe nao katika siku za mwisho, sababu ni ahadi yetu. Hatuwezi kaa bila nabii. Taifa likikaa bila nabii linaangamia. Lazima tuwe na nabii. Amen, amen. Na tukiwa na manabii lazima tuwapokee vizuri, tuwalee vizuri, sababu ni watumishi wa Mungu. Lakini sasa kuna ahadi nyingine ya kwamba katika manabii wa siku za mwisho wengi watakuwa manabii wa uongo. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 1 nasoma. Nasema Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro katika lugha nyingine, sura ya 2 na mstari wa 1. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuweko walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Manabii wa uongo. Twende katika Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 1. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 1 inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Mathayo 24, Mathayo 24. Mathayo 24 mstari wa 11. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Naenda Mathayo hiyo 24. Nasoma mstari wa 24. Mathayo 24:24 inasema pia hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yankini hata walio wateule. Marko 13:22. Tusome pia hapo Marko. Watapoteza walio wengi hata yankini wateule. Eya, ya. Marko 13. Marko 13:22. Sikiliza hapa vizuri, nasoma Biblia yangu inasema hivi: kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yankini hata hao wateule. Kwa hiyo siku tunazoishi tumeahidiwa kwamba kutakuja manabii wa uongo, the fake prophet, nao watafanya ishara na maajabu. Hapo lazima uwe makini. Hao manabii wa uongo watakapokuja watafanya ishara na maajabu. Ishara na maajabu. Manabii wa uongo. Unajua tofauti kati ya ishara na maajabu, eh? Sababu Mungu pia naye atafanya ishara na maajabu. Manabii wa uongo pia watafanya ishara na maajabu. Watahubiri neno, watafanya ishara na maajabu. Manabii wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo we know in these last days we will have fake prophets. And these fake prophets also will perform miracles, just like what Jesus could do in his days. They will also have to perform the same miracles, just like the Bible says here. I'm reading it from my own Bible. I hope also you have your Bible. You can read the same scripture with me together. They will perform miracles. Si mnajua sisi kama Wakristo, wateule wa Mungu, lazima tufanye miujiza. Sababu Yesu alisema kwamba watu wanataka uamini, kazi nizitendazo na nyinyi mtazitenda, na kubwa kuliko hizi. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mkristo kuamini katika miujiza na maajabu. Na popote ambapo injili inahubiriwa lazima kuwe miujiza na maajabu. Lazima wagonjwa waombewe wapone. Unaona huko? Kwa hiyo maajabu na ishara ni neno la Mungu. Now the devil also will do the same. Ndo maana ni I told you, kutofautisha shetani na Mungu sio jambo rahisi. Shetani ana 99.9% kukaribia kutaka kuwa sawasawa na Mungu. Hachana na habari za zamani, eti shetani ana mapembe, eti shetani ana sura mbaya, ni mweusi. Wow, ujinga wa utoto huo. The devil is not like that. Shetani ni kijana mzuri sana, mtanashati, mngwana. Ukimuona, oh, hautakubali kama ndiye shetani.
Anajua maandiko. The devil knows the scriptures. Shetani alipigana na Yesu kwenye maandiko. Anaambia Mungu imeandikwa. Mungu naye anamjibia imeandikwa. Sio mtoto mchanga. Sio mtoto mchanga shetani. Hajaanza kazi jana. Shetani amepigana na Mungu mbinguni kwenyewe. Kwa hiyo usifikiri kwamba shetani ni mjinga mjinga kivile. Anajua anachokifanya. He knows what he's doing. Na ndio maana hawa manabii wa uongo watakuja. Sema amen. Na watafanya miracles. Kwa hiyo lazima tuambie bibi harusi. Lazima tuambie wana wa Mungu. Sababu hawa watu yankini wangepoteza hata wateule. Hata wateule wangeingia katika ujinga huu. Amen, amen. Unakubali kwamba tuna ahadi ya manabii wa uongo watakuja katika siku za mwisho, na wameshakuja. Na hivi tumekubali sote kwamba tunaishi siku za mwisho. Ina maana katika hao manabii wengi ambao mko nao kuna wa uongo. Amen. Na wamejaa kote dunia mzima. Kongo hapa kwetu wapo, Tanzania wapo, Uganda wapo, Marekani wapo, Asia wapo. These guys are everywhere because the devil is using them. Now shida kazi sasa ni kutambua hao manabii wa uongo, kuwajua kwamba huyu ni wa uongo, huyu ni wa kweli. Haleluya. Sababu the truth is that we are living in the last days. Ukweli ni kwamba tuko katika siku za mwisho, na lazima manabii wa uongo wawe, sababu ni ahadi ya kwamba siku za mwisho watatokea manabii wa uongo. Haleluya. Bwana wabariki sana. Karibuni sana. Neno letu leo, jinsi ya kutambua manabii wa uongo. Baada ya hili neno utatambua manabii wa uongo. I'm telling you. Yaani nikimaliza this sermon today, when I finish it, my bro, you will be able to identify a fake prophet. Na utajua kabisa kinagaubaga, this guy is a fake prophet. Kupitia maandiko. I will speak nothing from my head. I will all read from the scriptures. Maandiko yameweka kila kitu wazi. Maandiko yameweka kila kitu bayana. Only we don't read Bibles. And this is what the devil is trying to do. To stop you reading Bible. To stop you reading the word of God. Because he knows all the forces of a Christian is in the word of God, not in your religion. Ukristo sio dini. Christianity is not a matter of a religion. Christianity is a personal relationship between you and your God. That is what we call Christianity. Uhusiano wa kipekee kati yako wewe na Mungu wako. Muwe na uhusiano. Mungu awe ndani yako na wewe uwe ndani ya Mungu. Amen. Huu ndio Ukristo. This is why a Christian doesn't depend to a church, but he depends to God. Tunaendelea. Now, manabii wa uongo maana yake manabii ambao wanasema uongo. Manabii wa uongo maana yake manabii ambao hawakutumwa na Mungu. Manabii wa uongo maana yake manabii ambao wametumwa na baba wa uongo. Katika lugha nyingine ukisikia manabii wa uongo maana yake ni manabii wa shetani. Unanielewa vizuri? Yaani tunapoongea kuhusu manabii wa uongo, this means we are talking about the devil himself in the phase of a religion. Sababu shetani ana ngazi nyingi za kutenda kazi. Kwa hiyo when we are talking about fake prophets, we are talking about the devil himself in the form of a religion. Ha? Ni kweli manabii wa uongo ndo shetani? Twende mimi na wewe katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Hivi unafungua Biblia yako kweli? Yohana 8:44 inasema hivi, nikusikilizishe hapa. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Nani baba wa uongo? Devil. Sasa manabii wa uongo yani ni watoto wa shetani, sababu shetani ndiye baba wa uongo. Unaelewa vizuri? I'm just reading the scriptures. Manabii wa uongo yani ni wana wa uongo na baba wa uongo ni shetani. Kwa hiyo ukisikia tunaongea kuhusu manabii wa uongo katika matamshi mengine, katika lugha nyingine, yani tunaongea kuhusu shetani chini ya umbo la kikanisa kanisa. Yani katika lugha nyingine tunaongea kuhusu wachawi. Utashangaa. Twende Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 6. Nasoma, usikilize ili uelewe manabii wa uongo ni nani. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Unakubali sasa manabii wa uongo maana yake wachawi, eh? Nasoma Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. So tukiongea kuhusu manabii wa uongo, maana yake tunaongea kuhusu wachawi. Hao watu walio makanisani ambao wanajiita manabii na ni manabii wa uongo, katika lugha nyingine ni wachawi, ni watoto wa shetani. Unawezaje kuwa mtoto wa shetani na usiwe mchawi? Si shetani ndo mchawi wa kwanza. Kwa hiyo when you are mtoto wa shetani means you are mchawi. Can you hear me? Okay. This is what we are talking about. Mnakumbuka hiyo? Aha. Kwa hiyo manabii wa uongo ni wachawi. Manabii wa uongo ni watoto wa shetani. Sasa shetani amegeuza kinyago, ameona kinyago kingine kuingia katika umbo la dini na kudhusha hao manabii wa uongo waliotabiriwa katika maandiko. Na hao hao manabii wa uongo pia wanafanya maajabu mingi. Biblia imesema watatenda ishara nyingi. This is why I always tell you, the only fact that you can perform a miracle, it doesn't mean that God saved you. Ndio maana nilihubiri katika sermon moja, episode moja, kwamba kutendea Mungu kazi sio thibitisho kwamba umeokolewa. And they perform all those miracles in the name of Jesus Christ. But they are fake prophets. Amen, amen. Karibu sana, karibuni sana wapenzi watazamaji. Now the question is, tutawatambuaje manabii wa uongo? Si ndio swali hilo sasa? Tumeshaona manabii wa uongo, tumeshaona tunaishi siku za mwisho. Siku za mwisho ndizo tunazoishi, na tumeshaona ya kwamba manabii wa uongo waliahidiwa katika siku za mwisho watakuwepo, na tuko siku za mwisho, na bila shaka tuna manabii wengi, na katika hao manabii lazima kuwe wa uongo. Sasa swali ni tutawatambuaje sasa wa uongo na wa kweli? Twende. Shetani anajua vizuri sana neno, na anajua katika neno ndiko kuna nguvu zote za Mungu na mamlaka yote. Shetani anajua Mungu hawezi fanya lolote na mwanadamu isipokuwa huyo mwanadamu awe katika neno lake. Shetani amekaa na Mungu muda mrefu sana, miaka mingi. Shetani siyo mtoto mdogo. Shetani hana mapembe hivi kichwani. Sikiliza nikwambie, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli sura ya 7 ambacho kimeongea kuhusu yule mnyama ambaye ana pembe 10, bila shaka inaongea kuhusu shetani. Hizo zote ni fumbo ambazo zile pembe zina maana yake, ila haimaanishi kwamba shetani ana pembe hivi. Hapana. We have been taught this from Sunday school kwamba shetani ana mapembe. Hakuna kitu kama hicho, my bro.
Shetani hana pembe. Shetani ni kijana mtanashati. And he knows the Bible. The devil can preach the gospel. And it's really require you to be very spiritual for being able to identify the fake prophet and the good prophet of God. Nimewaambia tangu mwanzo that the devil ana 99.9% kuwa karibia sawa sawa ukimuona hivi. Ndio maana inabidi kuwa very careful. Shetani katika ulimwengu wa kidini hata kuambia nenda ukaibe. He will preach almost the same word of God, but atakoroga sehemu fulani. Now listen very careful. I want you to be very careful by while you are listening to me in this subject, because this is a very deep topic ambayo inaharibu watu wengi leo. But remember, katika neno hili tutagundua mengi sana na utakuwa very able to identify a fake prophet. But don't hate anyone. Ninawaonya mapema, usichukie mtu yoyote sababu haamini kama wewe, sababu ni fake prophet, sababu anavaa suruali, sababu anafanya mambo mabaya. Usichukie mtu yeyote, don't do that. Penda kila mtu, amini tu kweli and move forward. The gospel we are preaching is not for everybody. We are just preaching for the bride of Jesus Christ. And you unaweza ukamchukia mtu kivipi wakati haumjui? Unamjua anaenda wapi? Haujui anakoenda. Sasa twende polepole. Strategy kubwa ya shetani, nataka muwe makini hapa, iweni makini. Listen, listen. I want to tell you something here. I want to give you a secret. Wake up. Listen very careful. Mbinu kubwa ya shetani katika vita vyake vyote. Hey, wake up, wake up, listen. Mbinu kubwa ya shetani katika vita vyake vyote kwa lengo la kupotoza mwanadamu, mbinu yake kubwa ni hii, ni moja. Unajua ni nini? Shetani akipenda kupotosha mwanadamu, akitaka akuharibu vizuri, shetani akitaka akuharibu vizuri, mbinu yake kubwa hasa kwako wewe Mkristo ambaye unasikia neno, ambaye unajua neno. Wake up. I'm gonna give you a secret. Mbinu yake kubwa ni kugeuza neno. Hapana lote, atageuza kidogo tu, kidogo tu, sababu anajua katika kitabu cha Ufunuo imeandikwa kwamba ukiongeza neno utaongezewa mapigo, ukipunguza utapunguza. Kwa hiyo anajua kitabu cha Ufunuo kinaandika usiongeze wala usipunguze. Sasa yeye shetani anajua hiyo sheria ya Mungu, sababu alikaa na Mungu muda mwingi, alitembea na Mungu, alikaa karibu na Mungu for long time, na anajua Mungu anatembea kwa neno lake, anajua Mungu anachukia dhambi, na anajua akikutenganisha na neno, akikukoroga katika neno, anakukoroga na Mungu, sababu huwezi kuwa katika uhusiano mzuri na Mungu wakati hauko katika neno. Sasa anafanya nini? Anakuja anakoroga neno. Wake up. Do you hear me? Ehe. Wacha nianze kukuonyesha. Twende sasa katika kitabu cha Mwanzo uone shetani gisa anavyofanya. Ndio mbinu aliyotumia katika Mwanzo, ndo mbinu yake kubwa. Hapo ndo kuna vita vizito na shetani. Sura ya 3 Mwanzo. Fanya haraka haraka, shetani asisikie hii. Mwanzo hapa tunamgundua hapa. Mwanzo, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1. Sikiliza. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafe. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unasikia? Umesikia? Mungu kama Mungu alikuja Akahubiri neno la kweli, akaambia dada Hawa na ndugu hivi, matunda yote, matunda yote yote mnaweza mkale, lakini yaliyo katikati ya bustani msile. Mungu akaambia dada Hawa na ndugu Adamu, matunda yote mwaweza kula, lakini lililo katikati msile. Wakati Adamu na Hawa walidumu katika hilo neno, shetani hakuwaweza. Listen, listen very carefully. I'm giving you a secret. Wakati walipodumu wote katika hilo neno la kweli, shetani hakuwaweza. Walikaa hapo miaka na miaka, shetani hakuwaweza. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa katika neno la kutokula nini? Tunda. Sasa sababu shetani anajua mbinu ya kutaka kuweza mwanadamu ni kumtenganisha na neno, ili umtenganishe na Mungu. Akafanyaje sasa yeye? Akaja akakoroga neno, akaambia mwanamke hivi, ati Mungu alisema msile matunda yote ya bustani? Aha. Mungu alisema wale matunda yote, si ndio tumesoma? Ila shetani alipokuja akageuza neno, yani anakuja pale pale kwenye neno pale pale, haendi mbali yeye. Unasikia? I'm giving you a secret. Shetani hataenda mbali na neno. Na mimi ninavyohubiri hivi, hata shetani anatetemeka, anasema yule jamaa anatoa siri yangu, yule jamaa anatoa siri yangu. Shetani hivi analia, anasema yule jamaa ametoa siri yangu. Ndio maana anakuja kwako usikie vizuri. Hataenda mbali na neno, atakaa hapo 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 kwenye neno hapo hapo. Sasa atakachofanya atakoroga kidogo tu, kidogo kidogo tu, basi basi basi. Na akishakoroga vile basi anaharibu kila kitu, sababu Mungu amesema katika neno lake usiongeze wala usipungue. Unaona anavyofanya? Kwa hiyo alipokoroga pale tu, dada akakubali kula tunda, ya. Shida ikaingia. Ndio haya matatizo tulionayo. Tusome Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Naanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, sikiliza gisi nyoka alivyoambia mwanamke. Sikiliza gisi nyoka alivyoambia. Huyu nyoka ndio shetani. Don't worry. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Fungua Biblia yako, fanya haraka, open your Bible, open your Bible. Listen to this secret. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Je, hivyo ndio kisa Mungu alisema? Mungu alisema wasile matunda yote ya miti ya bustani. Mungu alisema wale matunda yote ya miti ya bustani, lakini mti ulio katikati wasile. Ndio kisa Mungu alisema. Wale matunda yote, lakini wasile matunda ya mti ulio katikati. Ndio kisa Mungu alisema. Shetani akaja akageuza lile neno. Nataka niwapatie mbinu ya kujua manabii wa uongo. I'm giving you a secret. Sema amen. Ukitoka hapa utawajua. Sikiliza hapa. Mstari wa pili. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Mwanamke akarudisha shetani kwa neno, eh? Akamwambia, shetani unasema bongo. Alisema tunaweza kula yote, lakini ya katikati ndio amesema tusile na wala tusiguse, sababu tunaweza tukafe. Sikia jibu ya shetani. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona, Mungu amesema hakika mtakufa. Ye nyoka anakuja anamwambia hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, hiyo ni kweli. Nanyi mtakuwa kama Mungu, hiyo ni kweli. Mkijua mema na mabaya, hiyo ni kweli. Sikia sasa, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Hey, ndo hapo maanguko yalianza. Maanguko yalianza kwa kupotosha kaneno kadogo tu. Mahubiri ya shetani yalipoingia katika shamba la Edeni, mahubiri ya shetani ni neno, yanakuja katika neno. Unaona shetani ameenda mbali na neno? Amekaa pale pale tu, pale pale kwenye neno. Yaani Mungu anakuja, anahubiri, anaenda, shetani naye anakuja kwenye neno lile lile, anakoroga pale pale. Ndo kazi ya shetani. Uongo ni nini? Uongo si ni kweli iliyopotoshwa. Sasa uzinzi ni nini? Uzinzi si ni tendo lile lile mme na mke anawafanya kitandani, lakini sasa kwa mke asiyekuwa wa kwako. Sasa unaona mbinu ya shetani, eh? Tuone nyingine. Anajua neno huyu jamaa. Yaani cha kwanza ni hicho, anapotosha neno, anapotosha neno. Cha pili, Mathayo sura ya 4. Twende. Cha pili ni Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Sikiliza hapa. Anajua neno, shetani sio mjinga. Usifikiri kwamba shetani ni mjinga. Hey. Kisha Yesu alipopandishwa roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia. Huyu mjaribu hapa ndio shetani. God can use any vocabulary according to his willing. Anaweza akaite uzinzi tunda, anaweza akaite shetani nyoka, anaweza akaite shetani mjaribu. It depends to him. He is God. Listen. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Hiyo kuamuru mawe yawe mikate ni neno. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, kwa maana imeandikwa. Shetani anajua imeandikwa. My bro, be very careful with the devil. Sio mtoto mchanga. Hey, huyu jamaa kuanza jana huyu. Ndio maana kujua manabii wa uongo sio kitu rahisi. Amen, amen. This is why I bring this message to you today. The message of today is a very special message. Sikiliza hapa, sikiliza hapa, naendelea. Yesu akamwambia tena, imeandikwa. Now Jesus also, because Jesus is the word of God, he can't go outside of the word. He is still also in the same word. Ai. My God, hivi ndo vita tulivyo navyo, vita kati ya kweli na uongo. Do you see that? Vita kati ya kweli na nini? Na uongo. Sababu shetani haendi mbali na neno, anabaki pale pale, lakini sasa analikoroga kidogo tu, ila ni ile ile imeandikwa, ni ile ile imeandikwa. Yesu akamwambia tena, imeandikwa usimjari hata hapa akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Unaona vita kati ya Yesu na Shetani ni vita vya imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Ndo vita vizito vya watu wazima, ni vita kwenye maandiko. Kwa kushinda shetani hapa, Yesu hakutumia karama, hakutumia kunena kwa lugha.
Hakutumia nguvu zake za kimwili, ametumia neno, maandiko, imeandikwa. Shetani naye akatumia maandiko, imeandikwa. Yaani Mungu anasema imeandikwa, shetani naye amesema imeandikwa. Hey, hivyo ni vita vizito. Hivyo sio vita vya kitoto hivyo. Sababu gani? Sababu neno ni mawazo ya Mungu yaliyodhihirika. Now listen, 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 listen. What is the word of God? The word of God is the thought of God manifested, which means the devil knows the thought of God through the word. Do you hear me? Now, kama shetani anaweza sema imeandikwa, na tunajua sote neno ndiye Yesu, si unajua hivyo? Yohana 1:1. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Ukishuka Mwanzo 1:14, neno akafanyika mwili akakaa kwetu, ambaye ni Yesu. We know neno ndiye Yesu Kristo, si tunajua hivyo? Okay, sasa shetani anajua neno na anaongea na neno, yaani anapiga neno neno. Unaona shetani eh? Sio mtoto mjinga, hakuanza jana. Kwa hiyo mbinu ya shetani kubwa ndo hiyo, anapigana hapo hapo kwenye neno. Kwanza analiongeza au analipunguza. Pili, anauelewa mbaya wa hilo neno, anaelewa katika akili ya kimwili. Kwa nini shetani hawezi elewa neno? Sababu hana Roho Mtakatifu. Ndio maana shetani haelewi neno. Eske ufalme ule unafikiri ulikuwa ufalme kama huo wa kupandisha mtu kuonyesha yeye manyumba na nini? Huo ndio ufalme wa Yesu? Sio huo. Ila shetani anafanya hivyo sababu haelewi ufalme ni nini. Na kwa nini haelewi ufalme? Sababu hana Roho Mtakatifu. Lakini ana memorize neno. He can give you verses from the word of God. Unaona shida tulionayo? Unaona vita tulivyo navyo? Vita kati ya kweli na uongo. Vita kati ya kweli na uongo. Vita kati ya neno la kweli la Mungu na neno ambalo ni neno ila limekuja na shetani. Ndio maana niliwaambia tuna injili aina hii mbili. Kuna injili kutoka Israeli iliyoachwa na mitume na manabii, na kuna injili iliyotoka Rumi baada ya mikutano ya Nikea iliyoanzishwa na mfalme Konstantino. Nikawaambia hiyo Christmas ni sikukuu ya, ilikuwa sikukuu ya Mungu jua. Unajua alichokifanya? Nilikuwa ninaandaa neno kuhusu Christmas, sijui kama nitalileta au la. Sikukuu ya Mungu jua ambaye alikuwa na majina mengi katika miji tofauti tofauti, lakini tu ni Mungu jua yule yule, ambao walikuwa wanasherekea tariki hizo 25 mwezi wa 12. Kwa nini? Kwa sababu katika tariki hizo ndo siku inakuwa fupi kuliko usiku, na kuna katika miji mingine ambapo hawaoni hata jua kabisa, jua linakuwa ndogo, jua alionekani. Alionekani kwa nini? Sababu katika, unajua dunia inazunguka mbele ya jua. Sasa dunia haisimami wima hivi, dunia iko incline, yani haiko straight hivi, iko kama hivi. Sawa, unanielewa vizuri? Imepinda kidogo hivi na jua liko hapa, yani jua ndo hili na dunia ndo dunia. Sasa haiko hivi, dunia imepinda hivi, sasa inazunguruka dunia. Sasa wakati dunia inazunguruka siku 365, kunafika hatua, kuna sehemu moja ambayo tena haipati jua, sababu wakati dunia inaendelea kuzunguruka hivi na iko imepinda kidogo, sijui wale ambao walisoma geography nafikiri ndio ambao wataelewa kidogo hapa. Sasa wakati dunia inapinda vile, inafika tu mpaka zile pole. Hey, hapa sasa ni Kifaransa, sijui mtanielewaje. Yaani kule kwenye mwisho wa dunia ndo kunakuwa kuna gonga, kuna kutana na jua kiasi kwamba kuna miji mingine hapo haipati jua. Sasa hiyo hali uwaga inatokea kuanza tariki 21 mpaka tena jua linakuja kujizaa kuanza onekana tena vizuri tariki 25. Yaani kuanza tariki 21 za mwezi wa 12 jua linakuwa kabisa sehemu nyingine duniani halionekani.
Sasa linakuja tena kuonekana tariki tena 25, ndo wakasema ya kwamba tariki 25 ndo tariki ambazo tena jua linajizaa, yaani ndo sasa tariki za kusherekea Mungu jua. Unanipata vizuri? Kwa hiyo sasa katika ule mkutano wa Nikea wakafanyaje sasa? Kwa kuendelea kusherekea tariki hiyo ya tariki 25, na Yesu Kristo ndiye jua, yeye ndiye mwana, yeye ndiye mwangaza mkuu. And so tufanye Yesu Kristo alizaliwa tariki 25, zile ambazo tulikuwa tukisherekea Mungu jua, sababu Yesu Kristo ndiye mwanga wa ulimwengu. Wakachanganya hapo mambo, maandiko na hayo maelezo ambayo ninawapa, wakaanza kusherekea tariki 25, tariki za Mungu jua, tariki za Mungu za kuzaliwa kwa Mungu jua iwe tariki za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. But it's not true because it's nowhere in the scripture. Kwa hiyo unaposherekea Christmas unaendelea kusherekea tariki za kuzaliwa kwa Mungu jua. Nilikuwa ninaandaa neno kuhusu Christmas, niwaambie historia, sababu haya mambo yalianza mbali sana na mfalme Nebukadnezar. Haya mambo yalianza mbali sana kule kwenye mlima wa Babeli, sababu ni kama ningewaambia historia ya Christmas tree. Christmas tree, hili kitu ili historia ndefu kule. Nilikuwa nimeandaa historia ya Noeli, historia ya tariki 25, historia ya Father Christmas na historia ya Christmas tree. Haya mambo yote ni mambo ya kishetani. Don't put even a Christmas tree in your house. Don't do it. Mnasikia jamani? Kwa hiyo shetani amechanga neno. Yaani amesema kwa gisi tariki 25 ndizo tariki za kuzaliwa kwa Mungu jua, na Yesu Kristo ndiye ulimwengu wa, ndiye mwanga wa dunia. Na hapa mimi Konstantino nafanya mkutano ili nipatanishe Rumi ya Kikristo na Rumi ya kipagani. Unasikia akili za shetani, eh? Kwa hiyo wacha nikamate hizi tariki 25 za kusherekea Mungu jua, za kusherekea kuzaliwa kwa Mungu jua, tuziweke ziwe za kusherekea Yesu Kristo ambaye ni mwangaza wa ulimwengu. Unaona, ili kwamba Kristo Rumi ya kipagani na Rumi ya Kikristo zipatane. That was the purpose. Ndio maana Wakristo wanasherekea, wapagani wanasherekea. Do you see now? Kwa hiyo hizo tariki ni tariki za kishetani kabisa. Huyo Mithra alikuwa nani? Ndio huyo huyo Mungu jua. Sasa hiyo movement ya jua kuingia kutokuonekana baadhi ya sehemu wanaita kwa Kifaransa solstice d'hiver. Sasa katika hiyo solstice d'hiver, movement ya ulimwengu mbele ya jua inakuwa na mpindo mkubwa, ya ile grande inclinaison à telle enseigne kiasi kwamba kuna sehemu zingine hazipati jua. Kuona tena jua tariki 25 ndo wanasema eti Mungu jua tena amezaliwa tariki 25, Mungu jua ameshinda. Ndo wanasherekea ushindi wa Mungu jua au kuzaliwa tena kwa Mungu jua. Unaona jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo wakasema Yesu ndiyo mwanga wa ulimwengu na jua ni mwangaza. Kwa hiyo tuchukue hizi tariki zenu za kusherekea Mungu jua, kuzaliwa kwa Mungu jua, tuweke hizi tariki zio sasa kusherekea kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ili Rumi ya Kikristo na ya kipagani ziwe pamoja. So this is what the devil does. He can't go very far from the word of God. Anachukua hili neno la Mungu na mawazo yake kidogo, anachanganya, anapatia wanadamu. Sasa unapopokea hayo mapokeo ya wanadamu, unapopokea hilo neno ambalo limechangwa na mawazo, hauna tena uhusiano na Mungu. Ukifa kuzimu, ndio sumu ya shetani. Sema amen. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mbinu ya kwanza ya shetani ni hiyo, anapotosha neno. Kifupi ni kwamba kwa kujua hao manabii wa uongo, step ya kwanza ni hiyo, wanapotosha neno. Wanahubiri hii Biblia kama hii yangu, lakini sasa wanaingiza kidogo kidogo ya mawazo yao, kidogo kidogo, sio nyingi, ni kidogo kidogo.
Mwanamke astahili kuhubiri, wao wanasema Yesu alitufia sote, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Mwanamke anahubiri kidogo tu, lakini mengine yote sawa, lakini hilo tu. Mwanamke asijipambe, wanasema Mungu hajali mwili, mwanamke anaweza akajipambe. Mengine yote sawa, lakini hilo tu. Sasa hako kamoja hako tu kanaharibu wewe na ukifa unaenda kuzimu. Sasa kumbuka nini ile imeharibu dunia mpaka leo? Si tunda tu. Yaani mtu kuchukua tu tunda kula tu ikaribu dunia mpaka leo. Kwa hiyo kitu kadogo, nukta tu, ukiongeza nukta kwenye hili neno inaharibu neno lote. Sema amen. Ndo mbinu yao ya kwanza hiyo. Hey, nabakia na muda mchache na bado mambo ni mengi. Kwa hiyo hapa nitaongea ongea tu. Mbinu yao ya pili. Mbinu ya kwanza ndio wanachanganya neno. Ndo gisi, ndo instructions walipewa na baba yao shetani. They are used by the devil. They know how to mix the word with the thought of human being. And they can do it very easily. And when they come, they are very special in presenting issues to people. Because they are under the inspiration of the devil. Atakuja ana explain it kwako. You will accept it. Ana kuexplain again through the scriptures. To vita tuko navyo bapapa na bamama. Tuna vita vikali, vita vizito, vita vya ajabu ambavyo tunapigana usiku kama vile mchana. Kwa hiyo be very careful. Ukiona kanisani kwako wanakuambia jambo ambalo sio neno, don't accept it. Even if the pastor himself should come and explain it to you 100 times, don't accept it. The time Jesus Christ will come, he will not come for your pastor, he will come for you yourself. And God wants to create a relationship between him and you, you yourself, you personal, you. Amen. Kitu kingine, hawa watu wanatafuta watu wa dipendi na wao. Yaani hawa hawatafuti watu wa dipendi na neno. Hawatafuti watu wa dipendi na Yesu. They want people to depend on them. Yaani hawa manabii wa uongo wanakwaga wanajaribu kuonyesha watu kama vile bila wao watu hawawezi kuongea na Mungu. Yaani they want people to depend on them. Listen, sisi kama watumishi, the only job we are doing ni kazi ya Andrea, ni kazi ya leta mwingine kwa Yesu basi. Sasa mnajua Andrea alileta Filipo, eh? Mpaka Filipo akauliza, kwaweza kutokea kitu kipya, kitu chema kweli Nazareti? Akasema Andrea akajibu Filipo, njoo ujionee. Filipo alipofika tu mbele za Yesu akasema, ona Mwisraeli ambaye ndani yake hamna ila. Kwa hiyo mtu anaweza akabebwe na mwingine kwa Yesu. Na hiyo ndio kazi ambayo tunafanya sisi, ya leta mwingine kwa Yesu. We don't ask people to depend on us. No. Sasa hawa manabii wa uongo, these fake prophet, what they are doing, they try to make people to depend on them. Wanaji show up kama vile bila wao hakuna. Hey. Kama vile bila yeye you can't talk to God. Bila yeye God can't hear you. Bila yeye you can't do nothing. And that is wrong. Sasa kwa nini Yesu alikufa msalabani? Sasa kwa nini lile pazia lilipasuka pale? Si pazia lilipasuka ili kwamba kila mtu awe na uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu yeye mwenyewe. Fake prophet. Fake prophet. Ukiona mtu yeyote anajaribu kujionyesha yeye kama vile bila yeye haiwezekani, fake prophet. Wewe ni nani wewe? Mwanadamu tu. Unasema bila wewe, wewe ndio uliyenifia. Hey, kumbuka Yohana. Yohana Mfunuzi, mwanafunzi wa Yesu pekee aliyekufa na uzee wake. Yohana Mfunuzi. Wa Yohana ni wawili. Kuna Yohana Mbatizaji na Yohana Mfunuzi. Yohana Mfunuzi ndiye aliyeandika kitabu cha Ufunuo. Yohana Mbatizaji ndio yule aliyebatiza Yesu. Yohana Mfunuzi ndiye mwanafunzi wa Yesu aliyekufa na uzee. Yohana Mbatizaji alikuwa cousin wa Yesu, mtoto wa Elizabeth. Kwa hiyo kuna Yohana wawili katika Biblia. Sasa mimi naongea kuhusu Yohana Mfunuzi. Kumbuka Yohana Mfunuzi alipokuwa mbinguni, alipoona kitabu cha ukombozi kiko ndani ya mkono na hakuna mtu aliyestahili, hakuna mwanadamu aliyestahili kukichukua, mwanadamu awaye yote isipokuwa mwana kondoo akana kwamba chinjwa.
Hey, this is a great lesson. Mmoja wa wale wenye uhai wane alimwambia, tazama simba wa kabila la Yuda, tazama simba wa kabila la Yuda anastahili kutoa kile kitabu. Yohana alipogeuka kutazama simba wa kabila la Yuda, akaona mwana kondoo akana kwamba chinjwa. This is a very deep lesson. Na ile ndo ilikuwa kitabu ya ukombozi. Kwa nini Yohana alilia? Sababu katika kile kitabu cha Ufunuo wa mihuri saba, mle ndani mlikuwa majina ya wateule. Kwa hiyo kama kile kitabu kisingechukuliwa katika mikono yake ya yule aliyekuwa kwenye kiti cha enzi, watu wasingekombolewa. Ndio maana ilibidi aje mwana kondoo kana kwamba amechinjwa, anatoka damu. Unaelewa vizuri hapo? And that is only Jesus Christ. Kwa hiyo aliyekuwa kwenye kiti cha enzi ni yule ule Yesu, aliyetoa kitabu ni yule ule Yesu. Sasa katika nyakati tofauti. No, I'm not going in Apocalypse today. But I'm just trying to show you that hakuna mwanadamu aliyeokoa mwingine. Aliyetuokoa ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Aliyetufia ni mmoja tu, Yesu Kristo. Sasa mtu akijaribu kujionyesha kama vile yeye ndo yeye, bila yeye haiwezekani. No, that guy is wrong. It's a wrong prophet. God can even speak to you even without me. God can talk to you even without a pastor. God can go and take you even from the bar. God can go and take you even from any kind of madness. God can do that. Without pastor, without preacher, without prophet. God can do everything that he wants to do. So why do you show up like you are all in all? No, you are nothing. You are just a human being saved by the grace of God. That is all what we are. Jambo lingine. Hawa watu wanahubiri injili ya mambo ya kimwili sana. Utapata hela, utapata magari. These guys are wrong prophet. Wanahubiri injili ya mambo ya kimwili sana. We are making billionaires. That is wrong. The gospel of Jesus Christ did not come for making billionaires. The gospel of Jesus Christ came for creating a personal relationship between you and your God. That's all. Not for making billionaires. We are not here to make billionaires. We are here to make people being born again. We are here to make people being filled by the Holy Spirit. We are here to make people to believe in this world of God, not billionaires. Itakufaidia nini kupata bilionea na babilionea, then when you die you go to hell? What will it help you? Sisemi kwamba hatuhitaji pesa. Sote tunahitaji pesa. Si manguo haya tunayavaa, unafikiri tumeyatoa wapi? Si tumenunua hela. Kwa hiyo we need money. Lakini we don't preach the gospel for making billionaires. No. Amen, amen. And I don't tell you kwamba usitafute hela. No, lazima utafute hela. Asiyetumika na asile. Lakini katika kutafuta kwako kote weka Mungu mbele. Now this is what these guys does. They preach prosperity gospel. That is completely wrong. Amen, amen. Unasikia vizuri? How to identify those guys. They are very dangerous people. They are under the anointing of God but used by the devil. Some of them. Others are completely under the anointing of devil himself and being used by the devil. Very dangerous guys. Very dangerous. Don't make fun with them. Hey, ukicheza na wale wa jamaa na kama hauko vizuri kineno, they will kill you. Because for them to kill someone is not an issue. They just kill. They always kill. Be very careful, the bride of Jesus Christ. Today is a special day. Wanahubiri injili ya mafanikio ya mambo ya kimwili hao watu. Unasikia vizuri? Ukiona injili yote inalenga mwili wa mafanikio ya mwili, mafanikio ya mwili, baraka, baraka, miujiza, miujiza, maajabu, maajabu, hiyo injili achana nayo. Ukiona injili haikujengi roho yako, ukiona injili haijengi utu wako wa kiroho, injili haijengi uhusiano wako wewe na Mungu, yaani injili haikupeleki kwa Mungu, injili haikuonyeshi Yesu Kristo, injili haikupi Roho Mtakatifu, injili haikufanyi wewe uwe Mkristo bora zaidi, injili haihukumu dhambi, Injili haikuletei maisha ya utakaso. Hiyo injili ni ya shetani. Leave that church. Leave that church. You will go to hell. Believe me. Kitu kingine, hawa jamaa wanafikiri kwamba wana mamlaka ya kubadili neno. They think that in their head, that they have authority to change or to rectify the word of God. That is impossible. Nobody can change the word of God. Hakuna. Wagalatia sura ya 8 mstari wa kwanza. Hakuna mtu wa kubadili neno, hakuna. But they think that they can do it. I'm the prophet, I can do. Wewe, who told you that? You can't change the word of God. You can't. Jambo lingine, hawa watu wanapoteza umakini wa watu, wanatosha imani la watu kwa Yesu, wanatosha imani la watu kwa neno, na wanalipeleka katika vitu kama vile mafuta ya upako, vitambaa vya upako, maji ya upako. That's a process. That thing is devil, is demonic, is from hell. Unasikia vizuri? Do you hear me? Nilikwambia shetani hataenda mbali na neno, atabaki pale pale. Ni kweli Yesu alitumia maji kwa kuponya watu. Kuna mtu alimwambia nenda kadumbukie katika kisima cha maji akapona. Ni kweli Yesu alitumia matope kwa kuonya watu. Kuna mtu Yesu alichukua matope akampaga hapa machoni akaona. Ni kweli Yesu anatumia mafuta. Si anasema katika kitabu kwamba na mmoja wenu akigonjwa aite wazee wa kanisa wamuwekee na mafuta, maombi ya imani itaponya mgonjwa. Now these things, haya mambo ni mambo ya ufunuo. Hebu sasa niambie, wangapi ambao Yesu aliponya kwa matope? Kwa kujipaka matope usoni ni wangapi? Si ni yule mmoja tu. Yaani ni ufunuo ulikuja tu kwa yule mmoja. Wangapi ambao Yesu aliponya kwa maji? Si ni yule mmoja tu. Ufunuo ulikuja kwa yule mmoja. Ni kweli Yesu anaponya kwa nguo, unaweza kugusa nguo yake na unapona. Huyu yule mama aliyepotosha damu, si mnajua hiyo muda wa miezi 6. Sasa ni wangapi? Si ni yule mmoja tu. Na shetani ameshikia, amekuja hapo hapo kwenye hilo neno na akageuza mpaka anafanya wewe unafanya kampuni ya maji kwenye kanisa lako, unaudhushia watu maji eti maji ya upako. No! Shetani ameshaingia hapo, sio Mungu tena. Now that is the devil. Ufunuo ufanyagi hivyo. Ufunuo is particular and personal. Now when it becomes like that popular to everybody, to everyone, that is no more the revelation of God. That's now ni kitu kingine sasa cha mashetani. Ndio maana nilikwambia hataenda mbali ya neno. Sasa hili linafanya watu wasiamini neno, wasiamini Mungu, waamini sasa yale maji. Waamini sasa yale mafuta ya upako. Shetani. Kitu kingine wanachofanya hao watu, wanapenda hela sana. Those guys love the money so much. Wakati wanahubiri wao, it's only matter of money. All what they are looking in money. All what they want is money. When they are preaching their gospel, they are only looking for money. Those guys love money. My dear brothers and sisters, from now, lazima ujue jinsi gani ya kutambua manabii wa uongo. Umeshawatambua. Tumia hizo signs ambazo nimekupa. Tumia hizo signs ambazo nimekupa. Usibanwe katika mtego wao. Amen, amen. Usibanwe katika mtego wao. Hawa watoto wa shetani, hawa watoto wa ibilisi ambao shetani anatumia katika siku za mwisho. Hizo ndizo ngome ambazo shetani anatumia, na hizo ishara ndizo alama ambazo shetani anatumia kwa kupotosha kanisa la Bwana. Bwana wabariki sana. Asanteni sana, asanteni, asanteni kwa wote. Nawapenda sana. Wacha niishie hapa kwa leo. Bwana abariki neno lake hili katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.